Kutoka huko kote ambako umepita, safari yako ni nzuri kwa sababu ni kama ulikuwa unapanda mlima Kilimanjaro na ulikuwa unaelekea kileleni.
Mm.
Kibongobongo sisi tunakufahamu kama sasa hivi meneja wa Ommy Dimpoz, lakini vile vile ulikuwa unasimamia kazi za ALIKIBA.
Mm. Mm. Yes.
SEVEN, ALIKIBA ni mshindani wa DiamondPlatnumz.
Mm.
DiamondPlatnumz ndo msanii namba 1 Tanzania. Si ndio ndugu zangu? Yeah, kila mtu anakubali. Na ni moja kati ya wasanii wakubwa barani Afrika. Pengine saizi yeye ni namba 1 kwa sababu I don't know, mimi navutia nyumbani kwetu.
Mm. Yeah.
Diamond na Ali sio marafiki. Lakini kulikuwa kuna kipindi ilikuwa inasemekana kwamba walikuwa wanatakiwa kufanya kazi pamoja ili wachukue pesa zao kutoka kwa wananchi.
Mm.
Na story ya pembeni ilikuwa ni kwamba wewe ulikuwa unakataa. Haukuwa tayari kwa hilo swala.
Mm.
So, swala la kwanza, kuna ukweli wote ndani ya hilo swala?
Mm.
Na pili, unadhani kulikuwa kuna opportunity ya wawili hao kutengeneza pesa kutokana tu na kutoweza kuishi katika zizi moja kama mafahari wawili?
Mm-hmm. Hiyo hapana. Sio eneo langu kuzungumzia what happened, lakini I am aware kilichotokea. Na kuna wakati the place ambayo tulikuwa yani karibu zaidi, yani labda wafanye kazi pamoja ni wakati tulikuwa nafanya project na NEYO, right? It was in Nairobi.
Ya Nairobi ile.
Yes. Tulikutana wote. And it's not something ambayo like it was going to be solved in a day. And sio kwa mtu yoyote kusolve. Ni mpaka wao waamue wawili. Yani it's not someone mtu yoyote anaweza kuunganisha. Yeah. He has artist wa kwanza na grievances zake na pili ana grievances zake. Mpaka wakutane waamue kusolve wenyewe is something ambayo wanaweza kuamua kusolve. So that was not true. Ya kwanza. Ya pili, ilifikia wakati kwamba unajua it was okay. Sasa kwenye upande wangu namuongelea ALIKIBA. It was okay to be like that. Na competition mostly inakuwa driven na fans na nini. Mara nyingi nilikuwa naulizwa kwamba kwa nini huyu asiwe kama huyu na huyu asiwe kama huyu? They're different, different personalities, different nini. Ambition yake huyu inaweza kuwa tofauti na huyu hapa. Labda huyu hana desire ya kuwa kwenye upande huu. He's okay. He doesn't like showbiz. He's okay with quiet life yake. He's okay for reasons za kwake, culture yake, kidini yake na nini. Kwa unakuta saa ingine wengine ambao wengine wanasema kwamba lazima iwe hivi. Definition ya success kwa kila mtu inakuwa tofauti. Kwa hiyo labda yeye peace of mind and peace of heart and living a quiet life, that's success to him. Lakini kila mtu anaona kabisa okay, no, definition ya success ni hivi hapa. So they're fine as they are.
Ulishai kuongea naye about that? Kwamba maybe we should do this. Watu wana demand hiki kitu kwa sababu nikwambie, wewe ni rafiki yangu, tunafahamiana miaka mingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiachana na kwamba wewe ni rafiki yangu na kwamba ningekuambia uje kwenye kipindi, lakini popular demand pia imenifanya nikuite hapa, imetufanya sisi tukwambie wewe uje hapa.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Ni kwa sababu watu walitaka iwe hivyo, na sisi kazi yetu ni kuwapa watu kitu ambacho wanakitaka.
Yes. Yeah. Yes.
So kwao wao, kwako wewe, kwa upande wako wewe kama mtu ambaye unasimamia kipaji chake, haukuona umuhimu kwamba pengine hii ingekuwa nzuri kwake, even though anapenda maisha yake ya ukimya na anapenda mambo yake ya kidini zaidi pengine, haukuona kwamba kulikuwa kuna gari la pesa ambalo mlikuwa mnapishana nalo?
Mm. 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 Kwa kufanya kazi pamoja.
Kwa kufanya kazi pamoja au kwa kuwapa wananchi kitu ambacho walikuwa wanataka?
Kwa kufanya kazi pamoja kwangu mimi nikiangalia kibiashara na mimi namuondoa yeye, it's not maoni yake. Competition gives more business. Naona yani kwa hiyo competition kuendelea versus kupatana, hela inaweza kuongezeka kwenye upande wa competition. Kwa hiyo it's not something kwamba alikuwa na labda na push kama iwepo.
Okay.